Subscriber mwenzangu, natumai mahali mulipo mko salama buheri. Nimepotea siku mbili katika shughuli za hapa na pale, nimerudi. Si eti vile nimepotea ilikuwa sifanyi utafiti. Nimefanya utafiti masala kadhaa kadhaa ambayo yanaendelea duniani, moja ikiwa ni Kenya. Mpenzi subscriber, kama mara ya kwanza katika historia ya Kenya, ikiwa wananchi ama Wakenya wataamua kwa kauli moja, mwaka 2027 William Samoei Arap Ruto Kasongo Zakayo atakuwa ni rais wa muhula mmoja pekee, one term. Ikiwa wananchi vile sahizi wameghadhabika, wamekasirika, wako na hasira, hawapendi serikali, wananung'unika, wakiendeleza hivyo hivyo, basi miaka 2027 wakati wa uchaguzi mkuu unaokuja Kenya, William Samoei Arap Ruto Kasongo Zakayo atakuwa ni rais wa kwanza wa muhula mmoja kufunga virago na kwenda nyumbani. Hiyo itapatikana kama wapinzani wataungana na watamtoa msimamizi ama mpinzani mmoja ambaye atasimama na William Samoei Arap Ruto bin Mashamba bin Zakayo bin Kasongo. Nafikiri umenielewa hapo. Kufikia hapo umenielewa. Lakini kwa sababu viongozi ambao kwamba tuko nao ni watu ambao kwamba wanapenda ubinafsi, wanapenda kujitakia, wanataka wao ndio, huyu anataka ndiye asimame, yule mwingine anataka asimame, mwingine watasimamisha watu 10 wasimame kumpinga William Samoei Arap Ruto bin Mashamba bin Kasongo bin Zakayo. Kufanya hivyo watu 10 ambao wanasimama dhidi ya Ruto, Ruto anaingia muhula yake ya pili asubuhi na mapema, alfajiri, baada ya salatu subuhi anaingia. Mpenzi subscriber, si eti Ruto hajui mipangilio ya hawa watu, si ati ana uwezo. Ruto ana uwezo mkubwa. Kwanza, yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Pili, yeye katika uongozi ya serikali ana ile inaitwa access to intelligence, intelligentsia, ujasusi, report anapewa. Kenya iko hivi, wananchi wanasema hivi, wanasema hivi, mtu fulani anasimama hivi. Anaweza akaweka kakachero hata kwa upinzani. Mnaweza fikiri wale viongozi wote wa kisiasa mko nao, kumbe ni makachero wamewekwa huko na wamelipwa, wako kazi kule. Tatu, Ruto bin Zakayo bin Kasongo bin Poraji, yeye ana uwezo ya kusponsor, kusimamisha presidential ama rais, mgombeaji rais feki. Anaweza tafuta mtu akampa hela watu kadhaa, msimameni.
Tena wasimame sehemu ambao kwamba Ruto hapendwi, ndio wagawe kura. Kisii anaweza kusimamisha watu wawili watatu, kuna Matiang'i, kuna nani mwingine, kuna ule aliyekuwa Chief Justice alikuwa kule, anaweza kwa mwingine pia naye anaweza kuibuka naye akasimamishwa kule. Kuna wengi wanaweza kusimamishwa hapo na William Samoei Arap Ruto. William anaweza akasimamisha wengine Uluyani, anaweza kusimamisha wengine wapi? Kule mlima wa Kenya kule. Anaweza kusimamisha wengine wapi? Pwani, ili kugawa kura. Wakisambaratisha hiyo, basi yeye ile kura yake ataanza kufanya kampeni ya kudhibiti eneo ambapo kwamba yuko na nguvu wafuasi wake, na ataingia asubuhi na mapema alfajiri. Mmenipata hapo? Sasa basi kampeni ianze saizi, watu wasikizane nani atasimama kati ya wale wapinzani ambao kwamba anaenda kusimama na William Samoei Arap Ruto bin Kasongo bin Zakayo. Mapema saizi wafanye kwanza wamechelewa, waingie vijijini wafanye kampeni wapi na wapi. Saizi Wakenya wana njaa. Zakayo anaweza kuja akanunulia watu maleso, akanunulia watu unga, nini nini, michele, hebu unasikia tu unalipu wiki mzima umepata vocha ya supermarket. Kwanza wale wa mama yetu, alafu vijana sasa ndio unaona vijana saizi wako mashabiki ndio wanagawa ma t-shirt. Vijana ndio wamekuwa ma bodyguard, vijana ndio wamekuwa mashabiki, vijana ndio wamekuwa watu wa mkono. Badala vijana waungane watafute kijana mwenzao ndo asimame. Sasa hao ndio wamebadilika, sasa ndio wamekuwa wanakubeba rungu na kutandika watu kwa sababu ya mwanasiasa, na wale ambao kwamba wanalipwa shilingi 50 50. Ruto bin Zakayo bin Mashamba bin Kasongo anaingia asubuhi na mapema. Wapinzani wakishikana, wahakikisha wamelinda kura yao na wasimamishe mtu mmoja kati yao, alafu waambie jamii zao wamuunge huyo mpinzani kabisa. Ruto asubuhi atabeba virago vyake, atakwenda Sugoi nyumbani kwao asubuhi na mapema. Hiyo ndio kauli yangu. Je, mpenzi subscriber, maoni yako ni yapi? Maanake saizi William Samoei Arap Ruto bin Kasongo bin Zakayo bin Poraji bin Kidnapper, bin Muwaji bin Mporaji ametufikia hapa, bin Muongo pia ametufikia wapi? Utosini. Amefikia Kenya utosini. Lakini pia naye ana maneno mazuri mazuri, ana mdomo, ana ulimi mzuri. Anaweza kuja akasema maneno tamtamu tamtam tamtam tamtam. Akaja akatupia chembe chembe ya mchele tu nini, mnakula tu na mtego, unaingia mtegoni. Watu wanasema kuingia box. Utakuja kushtuka mmempigia kura. Alafu pia na hategemei zaidi pia peke yake watu kumpigia kura. Ameanza mpangilio ya kuweka macommissioners wa IEBC, Independent Boundary and Electoral Commission. Ameweka waziri ambao kwamba anasimamia mambo ya internal, mambo ya ndani. Mtu kutoka kwao. Anahakikisha zile sehemu muhimu ameweka mtu wao. Tusipochunga, Zakayo bin Mashamba bin Mporaji bin Kidnapper bin Muuaji, bin Kasongo, Mara ghafla bimvu asubuhi utasikia amechaguliwa kuwa rais, ataendelea muhula wake wa pili. Ndo saizi ndio tunalia, tunapiga nduru, Wakenya wanalia. Je, kwa hii miaka miwili, je miaka yake 10 Kenya itakuwa hatuko, itakuwa tumekwisha, Itakuwa ametufinya kabisa. Sasa Wakenya wamfungue macho, tuwe na mpinzani mmoja, mtu mmoja ambaye anaweza kusimama dhidi ya huyo Kasongo, tumsafirishe nyumbani asubuhi na mapema. Je, mambo yako ni yapi? Bwaga comment hapo, subscribe. Mimi ni The One Man Army TV. Tukutane kwa video nyingine.